Pamoja na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kwa niaba ya kamati yangu ya Bunge ya Bajeti nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake mbalimbali ikiwa pamoja na utafutaji wa fedha na hasa hizi fedha za Uviko 19 shilingi trilioni 1.3. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu kamati ya Bunge inafanya kwa niaba ya Bunge, kwa niaba ya Spika. Kamati hii ndio ilipata fursa ya kujadili na kugawa hizi fedha katika taasisi mbalimbali au sekta mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo sekta ya utalii, elimu, afya na sekta zingine. Kwa hiyo kama kamati leo tunafarijika kuona kwamba fedha tulizotenga zimeenda kufanya kazi kubwa katika nchi yetu. Tumeshuhudia ujenzi wa madarasa 15,000 kwa maana ya madarasa ya sekondari 12,000 na shule za msingi 3,000 au shule shikizi. Lakini upande wa utalii pia tumeona kuna kazi imefanyika, ujenzi wa barabara pamoja na vituo jumuishi kwa ajili ya kutoa huduma za utalii hapa nchini. Na hii imeongeza idadi ya watalii katika sekta hii ya utalii. Lakini upande wa afya tumeona kazi kubwa imefanyika, kuongezeka kwa magari ya wagonjwa, nadhani karibu kila halmashauri itapata gari ya wagonjwa pamoja na gari ya kufuatilia huduma za afya katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tunapongeza serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kama kamati ya Bunge ya bajeti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, maoni au mapendekezo ya kamati yetu, tungependa kuona sasa miradi yote inatekelezwa kwa kufuata mfumo huu wa ufuatiliaji na tathmini, yani M&E. Na jambo hili likifanikiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki, kwamba kwanza kutakuwa na miradi yenye ubora na inayoakisi thamani ya fedha. Lakini pia itapunguza hata kuondoa au kuondoa kabisa hoja za kikaguzi ambazo zinatokea mara kwa mara. Tunapokuwa na ufuatiliaji tathmini ya hatua kwa hatua, basi hata mwisho wa siku itapunguza hoja za kikaguzi, hoja za CAG. Kwa hiyo tuiombe serikali iendelee kushikilia, na naamini sasa na kamati ya bajeti imekuwa ikiimba kila wakati kwamba serikali ianzishe sasa ije na sera, lakini ije na sheria ya ufuatiliaji na tathmini. Na niipongeze serikali kwa nadhani kwenye bajeti inayokuja tumeona kwamba sasa jambo hili litaenda kutekelezwa. Kwa hiyo tutakuwa na sera na hatimaye kuwa na sheria ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia changamoto zimetajwa na mwasilishaji. Tuitake tu serikali mtafute sasa changamoto hizi zilizotajwa, mpatie ufumbuzi ili tuendelee kuwa na miradi yenye tija katika nchi yetu. Lakini chukua nafasi hii pia kuwapongeza wenzetu wa Mzumbe University kwa kazi kubwa waliofanya. Nimeona Professor Henry pale ambaye ni meti wangu, tunafahamiana, tumeanza sekondari huko nyuma. Furahi sana kuona pia. Kwa hiyo tunapongeza kazi kubwa mnayofanya ya ufuatiliaji. Sasa tuombe jambo hili liwe kwa miradi mingine mingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu hatukujiandaa sana kuhutubia, basi mimi niwashukuru, niwapongeze kwa kazi hii mlioifanya kwa ujumla. Na sisi kamati ya Bunge ya Budget tutakuwa mstari wa mbele kila wakati kuishauri na kuisimamia serikali hatua kwa hatua. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.